Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu ni kwamba Juni 13 kila mwaka ni siku maalum ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino ama the International Albinism Awareness Day. Huadhimishwa kila mwaka Juni 13 kuadhimisha haki za binadamu za watu wenye ualbino duniani kote. Kila mwaka matukio hufanyika kuelimisha watu na kusherekea watu wenye ualbino ambao wanaendelea kukumbwa na aina zote za ukiukwaji wa haki za binadamu. Nafikiri unalifahamu.
Ndio.
Umeona bana eh?
Ndio.
Sasa na sisi kama Darasa Mseto tukatamani kufahamu tu ni kwa namna gani jamii inahitaji kuwa karibu nao.
Kwa sababu ya hilo tumpate mdau hapa na moja kwa moja yuko kwenye laini yetu ya simu, Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwereni.
Ndio. Ndio. Ehe. Shule ya msingi Mwereni, ndugu yetu Damas Ulenge.
Tunafahamu pale shule ile ndio inahusika pia kuweza kuwapatia huduma watoto ambao wana uoni hafifu, lakini pia na wale ambao wana tatizo la changamoto au wana hiyo ulemavu wa ngozi.
Ndio. Ndio.
Yuko kwenye laini ya simu hapa.
Mwalimu, habari za asubuhi?
Nzuri, habari zenu?
Salama kabisa, uko live kwenye Darasa Mseto ya 90.7 Moshi FM Radio. Tumekupigia mwalimu kutaka kufahamu tu, tunafahamu bana leo ni siku maalum ya kimataifa ya uelewa kuhusiana na ualbino, na wewe tunajua kabisa kwamba hapo shuleni kwako unao watoto ambao unawalea na wamekuwa wakipata mafanikio mengi kupitia kwako, na umekuwa karibu sana na jamii kuhakikisha unaifanya jamii ielewe vitu kuhusiana na watoto hawa.
Ndio.
Tuambie kwanza, unawazungumziaje watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira hayo?
Ya, nashukuru sana. Ni kweli leo ni siku ya kimataifa ya uelewa wanafunzi wenye albinism, na shule ya Mwereni tunao na tuna wanafunzi 31. Tulianza kuchukua wanafunzi hao mwaka 2008. Nafikiri kipindi kile ilikuwa ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wanauawa na kuchukuliwa viungo vyao kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tangu kipindi hicho unajua wakati mwingine walivyoanza kujiunga hapa walikuwa na hofu mbalimbali na nini, lakini kamati ya shule na jumuiya tulishirikiana vizuri na wadau mbalimbali, tuliweza kujenga ukuta kuzunguka shule kwa ajili ya kuwalinda watoto, na hali hiyo imewafanya watulie, na kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ambayo inafanya kazi nzuri sana, tumeweza kuwapa elimu bora, na hakika wanaishi kama wako nyumbani katika mazingira mazuri na kupewa elimu bora kabisa, kwani tuna vipaumbele vya kwetu ambavyo ni vinne. Cha kwanza ni taaluma, cha pili nidhamu, cha tatu mazingira na tehama. Kwa hiyo katika tehama nao tuna vifaa vya kisasa kabisa vya wanafunzi hao. Kwa hiyo kwa kweli tunawapa elimu bora, na labda tu nikwambie baada ya kuondoa hofu na kutoa elimu bora kwa hao watoto, inapelekea wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuta baadhi ya wanafunzi bora kabisa darasani wenye mahitaji maalum. Hii inatokana na ushirikiano mzuri wa wadau wote, serikali, wazazi na jamii. Kwa hiyo naambia kama kuna wajamii na wazazi ambao wana watoto wenye mahitaji maalum kama wenye albinism au wale wenye SP. SP ni aina ya ugonjwa ambao pia unaathiriwa na miale ya mwanga wa jua, basi wawalete. Lakini pia tuna wanafunzi wasioona kabisa ambao wanapata elimu bora kabisa.
Ndio. Tunatambua kwamba maadhimisho haya yanalenga hasa katika masuala mbalimbali, lakini mojawapo ni suala la haki za binadamu kwa watu wenye ualbino. Hebu tuzungumzie katika hiyo aspect ya haki, kwa jinsi gani ambavyo watoto hawa wanakuwa katika misingi ya kupata zile haki za msingi.
Wanapata haki za msingi kwa maana ya lishe, kupendwa, maana ya elimu bora na maana ya upendo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli niseme kwamba serikali inajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunawapa kipaumbele hawa watoto wenye mahitaji maalum, na ni kwa sababu ya msingi wenyewe tu kwamba wana mahitaji maalum. Kwa hiyo na ni wachache katika jamii yetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba zile haki zote za msingi na kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya unyanyasaji basi tunavifanyia kazi kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini yote inatokana na uongozi, namna gani ambao mnashirikiana na walimu na wazazi katika kuhakikisha kwamba swala hilo linaweza swala la haki za watoto linapatikana.
Linazungumzwa sana mwalimu, lakini wewe unalitizamaje kwenye jamii? Unadhani kwamba jamii imejitoa kikamilifu katika kuhakikisha kwamba haki hizi zinakwenda kuzingatiwa?
Naweza nikasema jamii inahitaji elimu, inahitaji elimu zaidi, inahitaji matamasha, na siku kama za leo tungetegemea tuone matamasha katika sehemu mbalimbali ili watu waendelee kujua haki za hawa watoto. Na hii pia inatokana na utamaduni kwamba tuendelee kujenga utamaduni wa kupunguza ubinafsi na kujitoa sana kwa jamii. Jamii yote ikifanya hivyo, hakika sio tu watoto wenye albinism, bali watoto wote baadaye tutajenga taifa la kesho ambao watakuwa ni watu bora sana katika kuimarisha haki na kuwa na wajibu na kuwajibika kwa jamii.
Ya, nashukuru sana mwalimu, lakini tungetamani utuambie kidogo kuhusu ujumbe mzito ambao ulifika shuleni kwako hivi karibuni.
Kwa kweli nashukuru sana, maana tumekuwa na wadau mbalimbali kama siku ya mtoto wa Afrika, watoto wamepewa elimu nzuri. Tumekuwa na viongozi wengine wamekuja kutoa elimu ya lishe na mambo ya kijinsia na watoto kujitambua, kwa sababu kuna vitendo mbalimbali ambao wanaweza kufanyiwa wakawa waoga, lakini wamepata elimu bora na namna ambavyo walimu wanakuwa nao karibu, ili kama wana changamoto yoyote kwenye familia au sehemu yoyote wanawaeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nyinyi ni wadau mmojawapo ambao ni umekuwa muhimu sana katika kuja hapa na kutembelea shule na kuelimisha watoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Na mwisho kabisa, neno lako au rai yako kwa jamii ambayo sasa tunadhani kwamba ikiongeza nguvu linaweza kufikia malengo ya kuweza kupeleka haki na huduma za msingi na muhimu sana kwa watoto ambao wana changamoto ya ulemavu wa ngozi.
Kama nilivyosema, elimu iendelezwe na jamii itambue kwamba hawa watoto ni kama watoto wengine, hawana shida yoyote, wanajifunza vizuri na hakuna kitu chochote kinachofanana na kwamba eti ukiuza kiungo cha binadamu utapata fedha. Inahitaji kusoma, inahitaji tafiti, inahitaji kujituma. Hivyo ndivyo vimewezesha mataifa yaliyoendelea kuendelea. Kwa hiyo naomba jamii waondokane na imani za kichawi ili tuweze kupeleka maendeleo ya taifa letu kwa haraka mbele.
Asante sana, tunakushukuru kwa ushiriki wako mzuri sana kwa siku hii ya leo na tukutakie kazi njema. Tunajua kwamba uko kwenye pilika nyingi sana mwalimu. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwereni na si mwingine bali ni mwalimu Damas Ulenge ambaye basi tumezungumza naye hapa.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba pale shuleni wao wana kundi la watoto ambao wana ulemavu wa ngozi, na kwa hiyo sasa basi huwa wanakwenda kupatiwa huduma hizo.
Ndio.
Na tunapoizungumza hii siku lazima tu tunaangalia kwamba wako viongozi wakubwa sana ambao wamefika mbali zaidi.
Ndio.
Hii yote ni kwa sababu ya huduma zile ambazo walikuwa wakipewa katika jamii na au kwa walezi na wazazi wao.
Ndio. Na kuna wengine ni wa watu maarufu wakubwa kabisa.
Na ndio tukizungumza hivi, unamzungumzia Abdallah Possi ambaye alipata kuwa mpaka naibu waziri na akawa alikuwa mbunge na naibu waziri, aliteuliwa na rais, lakini pia balozi.
Ndio. Ndio.
Unamzungumzia Kesha mbunge, sawa
Ndio. Unazungumzia Haji Sunday Manara Bugatti.
Haji Sande Bugatti ambao basi ni miongoni mwa watu ambao wana inspire jamii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya kitu ambacho kinakuwa ni nzuri.
President wa chuo kikuu cha ushirika Moshi naye pia na president, kwa unaweza ukaona rais wa serikali ya wanafunzi.
Ndio. Aha. Kwa hiyo kumbe wakitunzwa vizuri, wakipatiwa zile haki za msingi, basi mwisho wa siku wanakuwa wamefika huko ambako tuna wengine wanatarajia au wana ndoto za kwenda huko.
Ndio.
Sawa, huko.